Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa taarifa ambayo nataka ikufikie ndugu yangu ni hii inamhusu katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole, ambaye anatueleza kwamba alichokifanya Rais Magufuli kwa kipindi hiki kifupi alichokaa madarakani ni dhahiri kwamba hakuna mwingine atakayepewa ridhaa na chama hicho zaidi ya yeye kugombea tena urais kwa tiketi ya CCM mwaka 2020. Polepole anasema kwamba CCM haina sababu ya kupitisha mgombea mwingine ikiwa Rais Magufuli amefanya vitu vikubwa na bado uwezo na nguvu ya kulitumikia taifa bado anao. Mwaka 2020 hakuna shaka katika nafasi ya urais mgombea wetu ni Rais Magufuli. Hatuna wasiwasi kabisa na kiongozi wetu kwa aliyoyafanya kwa kipindi hiki, njia ni nyeupe, lakini hatujakataza wengine kuchukua fomu, wao wachukue tu. Polepole anafunguka. Akizungumzia swala la wanachama wanaotakiwa kupiga kura za maoni, anasema sisi hatukatai ubaya wa ambao walikuwepo zamani, tunakiri na kufuta kwa kufanya mema, lakini CCM tuna kadi za kielektroniki, hivyo huwezi kupiga kura ya maoni kama huna kadi ile, na sio kwamba tumewapunguza, bali ni mabadiliko ya teknolojia, hivyo wahakikishe wanakubaliana na mabadiliko na hakuna atakayefukuzwa. Aidha, Polepole anasema kwamba chama chake hakipokei tena watu waliotoka upinzani, wao wabaki huko huko, usajili umeshafungwa, na kudai kuwa waliobaki hawana vigezo na wajiandae kuachia majimbo mwaka 2020. Mikwara hiyo. Wapi John Mnyika? Wapi Halima Mdee? Wapi John Heche? Wapi Freeman Mbowe? Wapi Zitto Kabwe? Wapi nani na nani? Hao ni wataja wale wa upinzani jamani. Esther Matiko, Esther Bulaya. Wale wale. Wapi nani huyo wa Ubungo anaitwa Saidi Kubenea. Wale wa Chadema wale na wapinzani. Yaani nyie mjiandae kwamba CCM bwana inataka kuwanyang'anya majimbo 2020. Kauli ya Humphrey Polepole. Jipangeni, ngoma nzito sio mbali 2020. Wakati haya yanajiri kwa Polepole kule Bukoba, Dr. Bashiru Ally, huyu ni katibu mkuu wa CCM, naye amekuja na lile lingine. Zile harakati zilizokuwa zikishirikisha wanachama wengi wa CCM kila baada ya miaka mitano sasa zitapungua baada ya chama hicho kuanzisha utaratibu mpya wa kura za maoni. Badala ya wanachama wote kukutana katika mkutano mmoja na kupiga kura kuamua mgombea atakayepeperusha bendera ya CCM katika nafasi ya uongozi wa serikali za mitaa, udiwani na ubunge, sasa kutakuwa na wapiga kura wachache. Mabadiliko haya yalidokezwa na katibu mkuu wa chama hicho tawala anaitwa Dr. Bashiru Ally wakati akihitimisha ziara yake mkoani Kagera. Anazungumza na wanachama. Dr. Bashiru anasema utaratibu wa zamani ulioshirikisha wanachama wote wa eneo la uchaguzi uliokuwa unahusisha gharama kubwa katika kusababisha ununuzi wa kadi kwa ajili ya wapiga kura na ulikuwa na upendeleo. Hata hivyo, Dr. Bashiru hakudokeza utaratibu utakaotumika kuwapa wapiga kura za maoni kuwapata wapiga kura za maoni, badala yake aliwataka wasiwe na hofu. Dr. Bashiru amesema chama hicho sasa kimeandaa utaratibu unaoelekeza vizuri namna ya kushiriki. Chama kitahakikisha mchujo unasimamiwa vizuri ili kuwapata wagombea safi, alisema katibu huyo ambaye amekuwa akizunguka mikoa hiyo kufanya vikao vya ndani vya chama. Kwa utaratibu wa sasa, chama huandaa mkutano wa kura za maoni na wagombea hupelekwa kwa usafiri mmoja eneo hilo na kisha kujinadi na badala yake na baadaye kupigwa kura na wanachama waliojitokeza. Wagombea wengi wa uongozi waliokuwa wakijiongezea nguvu na kupata madaraka kwa kutumia mikutano hiyo ambayo anayeshinda anaweza kuzuiwa na halmashauri kuu ya CCM pekee. Wenye nia walikuwa wakianza kujiridhisha katika shughuli mbalimbali za kijamii kwa njia ya kujenga uhalali kwa wanachama na baadaye kukijenga chama, ikiwa ni pamoja na kuwakirimu na kuwawezesha kupata kadi na hivyo kuwapa nguvu katika eneo la uchaguzi. Hata hivyo, katika uchaguzi wa wagombea uongozi wa uchaguzi mdogo uliofanyika sehemu mbalimbali mwaka jana, CCM haikutoa nafasi hiyo ya wanachama kupiga kura za maoni kupitisha wagombea hasa waliotoka vyama vya upinzani. Badala yake, kamati kuu ya CCM ilikutana na kuwapa fursa wanachama waliojivua wanachama na kupokea wabunge ama udiwani au kugombea tena nafasi hizo, uamuzi ambao ulilalamikiwa na baadhi ya wanachama wa CCM. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii kutoka Chama cha Mapinduzi CCM? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.